Ya Nishati na Madini nchini imeionya na kuichukulia hatua za kisheria kampuni ya Kichina CHICO iliyokabidhiwa zabuni ya uwakala wa usambazaji wa nishati ya umeme vijijini REA iwapo kampuni hiyo itashindwa kukamilisha miradi ya usambazaji wa nishati hiyo kwa wakati. Henry Kavirondo anaripoti.
Onyo hilo limefuata baada ya wizara hiyo kubaini kuwa miradi ya usambazaji wa nishati ya umeme katika vijiji vya mkoa wa Tabora imeanza kusuasua, hatua inayodaiwa kukiuka makubaliano ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania na kampuni hiyo. Akizungumza na viongozi wa serikali, kampuni hiyo pamoja na wakuu wa idara ya TANESCO wilayani Magu mkoani Mwanza, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani ameiagiza kampuni hiyo kukamilisha mradi huo wa awamu ya pili ifikapo Aprili mwaka huu.
Na kazi ndogo ndogo sana zibakie tu kuja kufikia tarehe 31 Juni. Baada ya 31 Juni, matarajio yetu kwamba miradi yote ya umeme ya REA awamu ya pili hapa nchini itakuwa imekamilika.
Kikao hicho kilipokamilika mjini Magu, safari ya kuelekea katika vijiji vya kata ya Kabila na Mahaha ambako mradi huo unatekelezwa ikawadia, ambapo naibu waziri huyo akazungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara.
Kwa mpango huu wa REA, kwa sababu tunasema umeme wa gharama nafuu, tunawaletea chombo kinaitwa Red Board. Tukikifungia hiki chombo kwenye chumba chako kimoja, kinawasha vyumba vyako vyote vinne bila kufanya wiring.
Kando ya mikutano hiyo, wananchi wakaeleza jinsi walivyopokea mradi huo.
Tulikuwa tukihangaika sana kwa ajili ya kukosa umeme, giza, biashara zenyewe inabidi mfunge mapema kwa sababu eneo linakuwa ni giza.
Umeme utatusaidia ili kuepukana na wenzetu, yani na majambazi yanakuja sasa, mawasiliano huwa ni magumu.
Mradi wa awamu ya pili na awamu ya tatu wa usambazaji wa nishati ya umeme vijijini REA utakapokamilika utawezesha wakazi 323,000 wilayani Magu mkoani Mwanza kuondokana na giza totoro, licha ya watu 4,000 kati ya idadi hiyo kunufaika na nishati ya umeme.